Uvuvi pasi na leseni za uvuvi nchini, wengi wao wakielezea mahakama ya Naivasha walifanya hili kutokana na hali ngumu ya maisha na baadaye kuachiliwa kwa dhamana. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na uketo wa taarifa hii.
Mbele ya hakimu mwandamizi Eunice Kelly, waliokamatwa walikubali mashtaka yao na kulilia mahakama. Waliendesha shughuli hii kutokana na hali ngumu ya maisha, uvuvi ukiwa njia iliyosalia ya kujikimu maishani.
Tarehe 14 mwezi wa Januari mwaka huu, maafisa wa vitengo mbalimbali walikuwa wanafanya patrol katika maeneo ya pale Mitambao, ambapo waliweza kukuona ukiwa katika maeneo ambayo kufaa kuwa na hukuwa na leseni, na ulipohojiwa hukuweza kusema ulikuwa unafanya nini pale.
Ziwa Naivasha lina vituo vinne vya uvuvi, kwa kila kimoja kikiwa na boti 60 kinyume na boti 20 kwa kila kimoja. Wataalamu wakielezea idadi hii ni ya juu mno na vilevile kugeuka kitovu cha wengi kujitosa humo kukimu maisha.
Ningeomba mnisamehe, nitarudi tu kwa mandazi, nitaachana na kazi ya bahari.
Sasa ningeomba tu mnisamehe.
Mimi I used to work on a flower farm last year. Kazi ikaisha. On December nimekuwa idle. I have two kids, moja ako shule.
Kwa leo, the accused persons are sentenced to community service at Naivasha Police Station for the rest of the day. For the rest of the day mtafanya kazi huko Naivasha Police Station, na mkirudishwa hapo kwamba mkufanya kazi vile mliambiwa, tutawapatia hukumu mbadala na itakuwa ni hukumu kali zaidi.
Waliokamatwa walipigwa faini ya shilingi 5,000 kwa kila mmoja au kifungo cha mwezi mmoja gerezani, japo leseni ya mvuvi mmoja ni shilingi 500, iwe kumbusho la kuadimika kwa taratibu za uvuvi.
The is 5,000 and people serve 1 month in prison. Right to appeal is 14 days.
Nipigwe faini ya 5,000 ama ukae ndani mwezi mmoja, kuna siku 14 za kukata rufaa. 14.
Willy Dennis Njiru, TV47, Naivasha.
Tuangazie taarifa nyingine. Baadhi ya shule katika